Nipokaa hapa ni tawi la Yanga la Mwanza mjini ambao wanajiita wakala wa Rock City. Tawi hili lina sifa kubwa sana, maana unaweza kuona jiwe la msingi hili lilizinduliwa na rais wa klabu ya Yanga Da Young Africans ambaye ni Engineer Hersi Said, na leo tumekuja kuzungumza na mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans kusikia wana furaha gani baada ya kuibuka na ushindi dhidi ya mtani wao Simba na kutoa kombe mbele yao, na imekuwa ushindi na imekuwa kombe lao la mara nne tangu aanze kuchukua. Kwa hiyo tuko hapa na msemaji wao wa tawi hili la Mwanza mjini ambaye ni ndugu Justin Kiseke, tutaongea naye. Justin, unaweza ukasogea tukapiga stori mbili tatu juu ya ushindi na unawaambia nini watani wenu baada ya kuwafunga. Justin, habari yako?
Yeah. Bana, mambo poa kabisa. Mimi namshukuru Mungu niko poa na enjoy sana, nina furaha. Yaani hujawahi kunifanyia interview nina furaha hivi, lakini na enjoy sana. Yaani na wewe mwenyewe unatambua kwamba kwa nini nafurahi.
Sitambui kwa nini unafurahi. Nataka unipe sababu za kufurahi hasa ni zipi kwako?
Ni ajabu sana kwa mwandishi kutokutambua kwamba kimetokea nini jana katika taifa letu, lakini pia tuseme tu East Africa na Afrika pamoja na dunia nzima, jana wameweza kushuhudia kitu kikubwa sana, lakini watu wameweza kuenjoy jana kutokana pia na jambo lenyewe ambalo lilikuwa likifanyika siku ya jana. Mimi naitwa Justin Kiseke, ni msemaji wa tawi la Yanga Mwanza mjini, na ukitazama hapa tupo kwenye jiwe letu la msingi kabisa ambalo liliweza kufunguliwa na rais wetu wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, mtu bingwa kabisa, mtu wa maana sana ambaye sasa hivi anatufanya sisi wana Yanga tunatamba, tuna enjoy, lakini pia tunajivunia kuvaa hii nembo ya Yanga.
Kwako mpira au mchezo wa jana uliona vipi kabla ya kupata yale matokeo ya bao mbili? Kwanza uliamini kwamba mtashinda kweli au uliamini huu mpira unaweza leo ukatudondokea pengine?
Niliamini katika ushindi sana kwa sababu ya quality ya wachezaji ambao tupo nao. Lakini mimi binafsi niliamini toka tarehe 8. Yaani hizi nyingine zilikuwa ni janja janja tu za watu kukimbia kimbia, lakini ukweli na uhakika ni kwamba ndugu zetu jana ilibidi wakubali kuingia kule ambako walikuwa wanakimbia. Kwa hiyo ikabidi waje wenyewe na wakapata kile ambacho walikuwa wanastahili toka tarehe 8, walikipata siku ya jana. Yaani walikuwa wanakimbia tu. Kuna msemo mmoja nikasikia jana bana, kuna mtu mmoja akasema kwamba ndo ameelewa maana ya msemo kwamba kuruka maharage ndo kuiva kwake. Kwa hiyo jana bana maharage yaliweza kuiva vizuri kabisa na tukaweza kuenjoy sisi wananchi. Kwa hiyo mimi niliamini katika ushindi. Niliamini kwa sababu ya uwezo wa wachezaji wetu, viongozi wetu, lakini mashabiki wetu, wanachama, namna tulivyo na misimamo, namna tunavyosupport timu yetu, wachezaji uwezo wao, viongozi uwezo wao, niliamini wale hawawezi kukwepa hiki kipigo. Kwa hiyo hicho kitu nilikiamini kwa asilimia 100.
Kabla ya mpira kuanza kulikuwa kuna kauli kwamba hamwezi kutoa ubingwa bila kumkaba Volcano, wanamta Volcano Elia Mpanzu. Vipi, mlimkaba? Mbona tusikii sasa hivi kama aliwezekana au ikuwezekana?
Mwandishi wenzetu wamewekeza sana kwenye maneno. Yaani Simba sasa hivi wamewekeza sana maneno nje ya uwanja kuliko uwanja. Na ndio maana moja ya vitu ambavyo kwamba huwa vinapandisha hasira ya kufanya kazi kwa wachezaji wetu, viongozi wetu, maneno yao. Mwisho wa siku kwamba sisi ambacho tunaenda kufanya sasa hivi ni kwenda kuwaaibisha tu. Wao wakizungumza maneno mengi na kujitapa, alafu tukiingia uwanjani sisi tunawaaibisha. Alafu tutakuwa tunaona nani ambaye anafaidika, nani ambaye anaumia, nani ambaye anaingia hasara. Kwa hiyo hayo maneno yote ni maneno ya nje, lakini kiuhalisia ule ukweli ukizungumzia football lazima uzungumzie dakika 90 ni uwanjani, sio haya maneno ambayo watu wameyaendekeza sana, sio hizi siasa nje ya uwanja. Mpira unachezwa uwanjani. Kwa hiyo huyo mchezaji wao ambayo sijui Mpanzi, sijui Mpanzu, si Mpenzi, Mpanzu, huyo huyo. Jana aliweza kudhibitiwa vizuri sana. Aliweza kudhibitiwa vizuri, alikuwa akichukua mpira na nakumbuka kuna watu ilifikia kipindi wakabeza mchezaji wetu Israeli Mwenda kwamba hawezi kumkaba. Lakini kama ulitazama mpira vizuri siku ya jana, ilibidi huyo mchezaji wao aweze kukimbia kule pembeni, arudi katikati, akiamini kabisa kwamba pale katikati anaweza kupita akaenda zake. Lakini pasipo kujua kwamba pale katikati kuna dokta wa mpira Hadi Aucho, kuna Duke Abuya yuko pale, Alafu kuna Mudathir Yahya, kocha wetu huyu. Kocha master kabisa huyu hapo. Kaweza kuwachanganya watu jana, akakuwekea viungo watatu. Kwa hiyo alikuwa akitoka huko akiingia huko watu wanaye. Akitoka huko akiingia huko afanyi chochote. Hatimaye jina lake alisikiki tena sasa hivi.
Msemaji wa Young Africans Ally Kamwe katika ile place ya Masimango alisema Jumatatu watafanya parade baada ya kutoka Zanzibar.
Jambo jema kwa kile ambacho kimeweza kusemwa na msemaji wetu, lakini klabu kama wameshatangaza kwamba paredi ni Jumatatu, ina maana kinachobaki sasa ni utaratibu wa matawi sasa pia kuona kwamba wanaweza kufanya nini. Kiukweli sisi pia kulingana na msimu ulivyokuwa na ugumu, shindani, changamoto za hapa na pale, tuna mpango huo kama tawi la Yanga Mwanza mjini. Nadhani tutawatangazia wanachama wa tawi letu la Yanga Mwanza mjini, lakini pia mashabiki wa mkoa wa Mwanza, tutawatangazia, tutawapa utaratibu sahihi namna gani pia tunaweza kusherehekea huu ubingwa, lakini hilo jambo lipo na tuna mpango nalo kabisa kuhakikisha kwamba tunasherehekea na tunafurahia haya matunda ambayo pia tumeweza kuyapata kama wanachama, kwa sababu pia unakumbuka tawi letu ni moja ya matawi ambayo huwa yanasafiri sana lakini matawi makubwa kwa mkoa wetu wa Mwanza ni matawi ambayo yana mwamko mkubwa sana katika kuisupport klabu yetu. Kwa hiyo sisi pia tunaweza kusema kwamba tawi letu la Yanga Mwanza mjini ni moja ya matawi ambayo pia yameweza kusababisha ama yameweza kupush pia huu ubingwa kuweza kupatikana. So lazima tujivunie kile ambacho tumeweza kukifanya. Kwa hiyo tuna mpango huo.
Vipi na wewe Justin kama msemaji, kuna ile miamala ambayo anatumiwa MVP inasemekana Pacome. Wewe ushasukuma shilingi ngapi kule kwa Pacome ili akapate supu?
Sisi hatuwezi kujitangaza ndugu yangu. Binafsi mimi siwezi kujitangaza, lakini mimi kwa sababu si account nimesha ninayo bana. Kwa hiyo siwezi kujitangaza. Lakini watu tumeshasukuma, watu wamesukuma za kutosha tu, na sio huyo tu. Sisi ni kawaida yetu Yanga kuweza kufanya hivyo, wanachama, mashabiki, ni kawaida yetu kuweza kuwasapoti wachezaji wetu, kama nilivyosema mwanzo kwamba sisi hiki kitu huwa tunakifanya, hatusukumwi na mtu. Kwa hiyo umeona msimu huu tumekuwa na ule utaratibu wa mchezaji akifanya vizuri uwanjani tunamsapoti kwa chochote kile. Wenzetu upande wa pili pia ambao tuliwapiga jana, tuliwakunguta, tuliwashenyeta, wanasema hivyo watoto wa mjini, wakaiga pia na wao hilo. Kwa hiyo si jambo baya pia kuiga mambo mazuri ambayo sisi Yanga tunayofanya.
Nataka nisikie kauli yako, unamwelezea vipi au unawapa shukrani zipi viongozi wenu kwa kufanikisha jambo hili? Maana nyie mpo chini yao na nyie ndio mnawapa nguvu. Viongozi wenu walipambania swala hili la dabi mpaka imechezwa, wanasema mpira umeshinda. Nataka wape salamu viongozi wenu wa juu kabisa katika klabu ambao mmoja wapo ndio alizindua tawi hili, rais kabisa Engineer Hersi Said.
Kabla ya kuwashukuru viongozi wetu, nadhani jambo la kwanza ni kumshukuru Mungu wetu. Tunamshukuru Mola kwa hapa alipotufikisha, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa kuweza kulinda viongozi wetu mpaka kufanikisha ama kuhitimisha ili siku ya jana. Kwa kweli viongozi wetu wanastahili maua makubwa, wanastahili pongezi kubwa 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 kubwa. Na kama nilivyosema toka mwanzo kwamba huu ubingwa haujaja kirahisi. Huu ubingwa umekuja kwa mapambano makali, viongozi wetu wameweza kujitoa, viongozi wetu walikuwa hawalali kuhakikisha kwamba wanaweza kupigania hiki mpaka tumeweza kufanikiwa. Kwa hiyo mimi niseme kwamba viongozi wetu sisi tutaendelea kuwa pamoja nao, tutaendelea kuwaunga mkono, tutaendelea kuwasapoti, tutahakikisha sisi viongozi wa matawi tunakusanya wanachama wa kutosha waweze kulipia ada, waweze kujiandikisha ili pia kuweza kuwasapoti. Na kubwa zaidi, natoa wito pia kwa matawi, viongozi wote wa matawi, wanachama wote wa klabu ya Yanga, mashabiki wote wa klabu ya Yanga. Huwezi kusema kwamba unaipenda Yanga, huwezi kuwa unafurahia huu ushindi tu pasipo kujua kwamba huu ushindi una gharama zake. Kwa hiyo wito wangu kwa wanachama, wito wangu kwa wanachama wa klabu ya Yanga ambao hawajalipa ada, tunaenda kuanza msimu mpya, wahakikishe wanalipa ada. Lakini wito wangu pia kwa wale ambao hawajapata kadi, naomba pia kushauri na kuomba kwa dhati, tujiandikishe, tulipie ada zetu, tuwe wanachama, ili tunapokuwa tuna enjoy, tunafurahia haya matunda ya ubingwa, Tunawasapoti viongozi wetu tupate hela za kulipa mishahara na gharama nyingine za klabu. Kwa hivyo wito wangu ndio huo na ushauri wangu kwa ndugu zetu ambao pia hawajapata kadi. Huwezi kuwa una enjoy tu, mtu ana enjoy tu bana, mimi nafurahia, mimi ni Yanga, lakini mwisho wa siku kwamba hatuoni support yako yoyote kwa ajili ya klabu ya Yanga.
Msemaji, naona upo mwenyewe, unaweza kukaribisha ndugu yako, rafiki yako, mwanachama da Young Africans, naye aje azungumze, atoe faraja yake na furaha zake alizonazo juu ya kuibuka ushindi na kubeba kombe la nne sasa.
Huyu jamaa bana ni ndugu yangu, naamini kabisa kwamba ana furaha sana. Tuko naye tawini hapa, kwa hiyo pia atazungumza, atajitambulisha, lakini furaha ni kubwa sana. Jana kwa kweli tumeenjoy sana, na nikuhakikishie wale tutaendelea kuwafunga. Wale tutaendelea kuwafunga kwa jambo moja, kama hawatokuwa na uongozi imara, kama mashabiki wao hawatokuwa na akili, wataendelea kuitwa mbumbumbu. Na ni kweli kabisa wale ni mbumbumbu. Yaani hakukosea kabisa mtu kuwaita hivi. Yule jamaa yuko sahihi kabisa, kwa sababu ni kama wamefungwa wale. Huwezi kuletewa mchezaji striker muda wote yeye ni kufanya faulo tu, na kila mpira anaopata yeye hataki kucheza mpira kama jana, mechi ya jana striker muda wote yani aliyetoka ni afadhali kuliko aliyeingia kama sub. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ndugu zetu wameenda kusajili mabounce, hawajaenda kusajili wachezaji. Lakini jambo la pili, kuna wachezaji wao ambao kwamba walikuwa wakipigiwa kelele, wanapigiwa kelele, uwezo ni mdogo kuliko kile ambacho wanakitoa uwanjani. Kwa hiyo ifikie wakati hatuwezi kupata MVP wa penalty au wa free kick. Tunataka MVP wa haki. Kuna mchezaji anaimbwa sana, lakini ukiangalia idadi kubwa ya magoli ni penalty na free kick mzee.
Ila katika mpira kwamba sio kila mchezaji anapewa jukumu la kupiga free kick na sio kila mchezaji anapewa jukumu la kupiga penalti, maana lazima uwe una ubora ule, au unakosea?
Ni sawa, lakini sasa sisi tunataka mpira sasa huo unachezeka. Yaani mpira tunahesabu ni ule ambao unatembea unachezeka. Huo tunataka huo mpira, si hatuja kusajili kwa ajili tu ya kutenga piga. Hata mimi mwenyewe naweza kufanya hicho kitu. Ni rahisi tu, mimi mwenyewe naweza kufanya hicho kitu. Karibu ndugu yangu, karibu enjoy. Furahia maisha, hii ndio Yanga.
Asante sana. Asante sana.
Ukimwambia furahia maisha, ukimwambia kama hii ndio Yanga, kama amejiunga vile kati
Asante
Afurahie maisha.
familia kabisa.
Afurahie maisha.
Kaka, habari kwanza.
Habari ni nzuri Wangino Media. Karibu tawi la Yanga Mwanza mjini. Sisi ndio wakali wa Rock City, tawi la Yanga Mwanza mjini kama unavyoona. Majina yangu naitwa Bravius Byarugaba, ni mwanachama wa tawi la Yanga Mwanza mjini.
Kwanza unajisikia faraja kiasi gani kuibuka na ushindi wa bao 2 dhidi ya mtani na kuchukua kombe mbele yake na kombe la 4 mfululizo na ukiwa mmempiga mara 5 mfululizo?
Tumefarijika sana kwa sababu hivi ni vitu ambavyo tumeshavizoea. Hivi ni vitu ambavyo kikawaida sisi tumeshavizoea. Yanga kumfunga Simba ni swala la kawaida kwa sababu kila msimu tukiwafunga wao wanakuwaga hawako tayari. Yaani mpaka leo bado hawako tayari kupambana na Yanga hata kwa msimu ujao, kwa sababu muda wa kuandaa timu wao wanakuwa kwenye ubishani, Yanga mbovu, Yanga mbovu, lakini tukikutana nao tunawafunga tu kirahisi.
Kipindi hiki hamkuwazuia pale getini, maana kipindi kile walisema nyie watu kama nyie watu wa Yanga ndio mliwazuia getini wasifanye mazoezi.
Hawa watu waliogopa mechi toka tarehe 8, sema wamelazimishwa wakaletwa wakaja wakaingia kwenye mfumo. Yaani wamelazimishwa, hawakuja kwa hiari yao, ndio maana walikuwa kama hawataki mpaka posti ya mechi ilikuwa mwisho jana. Sawa, wamefanikiwa kwenye wazo lao la kutuzuilia upande wa mapato, lakini sisi jana tulikuwa hatuna shida na mapato. Kwa jana tulikuwa na shida na pointi 3 na kombe tumebeba.
Kweli hongera kwa kubeba kombe. Kuna mchezaji wako anasemekana kwamba bila yeye hamwezi mkachukua kombe, kwa maana kwamba bila kumkaba yeye. Wewe uliona kiwango chake kilikuwa vipi? Kilikuwa cha kutisha kwako? Kilikuwa cha kuhuzunisha? Kilikuwa katika hali gani?
Ubora wa mchezaji wao walikuwa wanamtaja sana Elie Mpanzu kwa sababu walikuwa wanakutana na marefa waliopewa maelekezo, ndio maana alikuwa anafanya vitu vidogo, anasifiwa, vinaonekana vitu vikubwa. Lakini sisi tuna wachezaji kabisa ambao ukimweka ndani ya uwanja mchezaji mkubwa anaonekana mechi ya matokeo kama jana. Mwangalie Pacome Zouzoua jana. Timu inahitaji mkombe, timu inahitaji pointi 3, mchezaji mkubwa anaiweka mgongoni mwake timu, kafunga mara moja, kaasisti mara moja. Kiwango bora cha mchezaji mkubwa ndio anachopaswa kuonesha.
Kwa maana hiyo, kwa Ally Kamwe alivyoonekana kwamba amemtumia pesa leo MVP asubuhi, na wewe unaungana na Ally Kamwe kwamba huyo ndio MVP wa msimu.
Tunamuunga mkono sisi kwa sababu ukiangalia takwimu Pacome Zouzoua amekuwa man of the match mechi nyingi mfululizo, amefunga magoli mengi, ameassist mara nyingi, ameisaidia timu yake kubeba kombe. Hatuwezi kuwa na MVP ambaye hajaisaidia timu yake kubeba chochote. MVP hawezi kuwa haisaidia timu kufika nafasi ya pili. MVP lazima awe bingwa wa ligi kuu. Pacome Zouzoua ndo MVP tunayemtambua.
Nasikia sasa hivi mnasema wananchi makombe yaendelee.
Huo ni mwendelezo kwa sababu tuna Engineer Hersi Said na yule hawamuwezi, na yule ndio kiboko wa makolo. Toka ameingia kwenye utawala kazima kila kitu, wanahangaika namna ya kumzuia engineer lakini hawawezi. Tutamjengea mnara. Tunamkubali sana Engineer Hersi Said.
Shukrani sana. Nilikuwa hapa na baadhi ya wanachama wa Dar Young Africans tawi la Mwanza mjini, tumezungumza nao, wametoa maoni yao, wameongelea juu faraja walionao na kusema kwamba injinia akiendelea kusimama pale pale katika klabu yao, timu ya Simba haiwezi kupata kombe tena na itakuwa ndo mwisho wao kusikia makombe. Na wamesema Simba hawataiweza kamwe Yanga. Na shukrani sana wafuatiliaji wetu wa Ngino Media, nami ni Sudi Mohamed Keki Jodasa, na nyuma ya kamera ni Pielo Pixel ambao kahakikisha jambo hili la kuonekana si hapa mbele ya kamera.